Tunapatiwa ulinzi wa ajabu sana, tunalindwa na nguvu za Mungu. Na kwa kuwa tunapokonywa, unaona, tunapokonywa kutoka katika mikono ya yule adui, na sisi tunakuwa mateka wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jukumu letu kufunua ukweli uliostirika kutokana na ule uradi wako, maridhio. Sema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Una yale maungamo. Maanake uweze lolote, unajikabidhi kwa Mungu. Maanake umekabidhi mawazo yako, fikra, moyo wako, nafsi, roho yako, umeikabidhi humo. Na wakati unapoikabidhi sasa, ni kama vile unanyosha mikono yako kwa njia ya utii. Lile neno la Mungu ndilo linakuadilisha wewe, na ndipo tabia ya Mungu inaumbwa. Ulikuwa mtu unaweza kuwa mwepesi kusema uongo, unaanza kukoma uongo. Unaona? Kwa hiyo kanisa lazima tujue ukweli huo. Tusiishi kana kwamba nimeokoka ninasali pale, mchungaji wangu ni kindamba. Wewe unajua mchungaji wako yule. Sio hivyo tu. Jua ukweli wa hapo ulipoingiza miguu yako, ujue ukweli huo. Na yeye ameapa kwa lugha ya kibinadamu ya kwamba huyu Mungu katika Kristo Yesu au Mungu Mwana ameapa kwamba atakuwa na mimi, atakuwa na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hiyo inatafsiri nini? Inatafsiri mwendo mzima wa matukio na mambo yatakayokukuta na yatakayokuumiza, yatakayokuharibu mawazo, fikra. Mungu anaendelea kusimama pamoja na wewe kama Mungu, hata kuacha. Lakini japo vipimo lazima utapata, ushindi ni mkubwa. Haleluya! Wala usiogope, usiwe na hofu na wala kuwa na mashaka, itakuwaje? Sasa nataka nikushirikishe kidogo uone uaminifu wa Mungu wakati unaitwa. Hebu uangalie uaminifu wa Mungu jinsi ulivyo ajabu mno. Ni ajabu sana. Unajua, wakati mwingine tunaona kama Mungu yuko mbali. Unaona? Wakati tunaona Mungu kama yuko mbali, lakini Mungu hayuko mbali kama vile tunavyofikiri. Mungu yuko karibu sana kuliko nguo unaivaa. Kwa sababu Mungu alipomruhusu Roho mwanaye kukaa na sisi, Roho Mtakatifu, maanake inaonyesha kwa kiwango gani Mungu yuko karibu na sisi kuliko yale maumivu tunayokutana nayo, kuliko yale mateso tunaweza kuyapata, kuliko kule kukata tamaa tunaweza kukutana nayo katika maisha ya imani. Yuko karibu mno. Kazi na utumishi wa Yesu uliokuwa umefanywa juu ya maisha ya mwanadamu unafunua siri ya ajabu mno. Tunauona pia uaminifu wa Mungu ulivyo ajabu katika maisha yetu. Mungu yuko mbingu za mbingu za mbingu, yuko mbingu ya tatu kule. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo ananikusanya, anavyokukusanya wewe, ni vya ajabu mno. Huyu mwanadamu awe na ufahamu yeye mwenyewe kujua ya kwamba sasa nimeungana na Yesu Kristo, sasa nimeungana na Yesu Kristo, sasa ninasafiri na Yesu Kristo, sasa ninatembea na Yesu Kristo, sasa ninaimba na Yesu Kristo, sasa naenda kazini na Yesu Kristo, sasa naenda kwenye biashara yangu na Yesu Kristo. Yaani hilo litambue, Ya kumpinga yule adui. Na ndipo Mungu anazungumza katika waraka, anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kule kusema mpinge shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia, inafunua ukweli na usahihi kabisa, ukweli na usahihi ya kwamba kanuni ya Mungu, utaratibu wa Mungu unategemea kufanya kazi kutokana na maamuzi yako, ni kwa kiwango gani unamwandama Mungu, na ndivyo Mungu atasimama na wewe na kujifunua kwako kwa kiwango kile kile. Hapa ndipo unaweza kuona ukweli juu ya Mungu. Utakwenda huku unakutana na mambo magumu, lakini nakumbuka huruma za Mungu juu ya maisha yako. Tunaenda mbali kumbuka huruma za Mungu katika maisha yako, kwamba Mungu ana mpango gani, Mungu anasimama vipi na mimi katika dhiki. Ametoa vielelezo, sio tu bure bure, hapana. Ukitembea unamwangalia mtu mmoja anaitwa Ayubu, jinsi alivyotembea na Mungu. Anafika mahali anapokonywa mali yake, anatembea na Mungu. Inafika mahali anapokonywa uzao wake, anatembea na Mungu. Inafika mahali unaharibiwa mwili wake. Alikuwa mtu ambaye anaweza kuvaa mavazi na hata watu wakamjua kwamba yule ndio Ayubu. Lakini afika mahali yale mavazi yanakuwa si kitu, yani ule mwili ananyang'anywa na kiasi kwamba hata yeye mwenyewe uwezo wa kuyavaa mavazi ilishindikana. Akawa mtu anadumu kujikuna na kwa njia vigae. Mwili wake ukageuka ukawa mweupe kwa sababu ya mikwaruzo ya vigae, maana miwasho yake na uharibifu aliokuwa amekutana nao, mpaka akashuka akawa mtu wa kukaa mahali asipoweza kustahili kukaa. Ni mahali dhaifu, si mahali penye kiti cha heshima. Anakaa mahali dhaifu sana, anaanza kujikuna namna hii. Na wakati anajikuna, mtu yule mwili wake umekuwa mweupe. Nyinyi wote ni mashahidi.